Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Serikali ya Kenya sasa inawatambua wananchi wenye asili ya Kipemba ambao wanaishi huko Kenya kutokana na masaibu mbalimbali ambayo walikuwa wakiyapata. Sasa wananchi hao wataweza kuhudumu na kupata huduma stahiki ambazo kama raia wa kawaida wa Kenya anazipata kupitia huko. Rais William Ruto ametoa taarifa muhimu kuhusiana na kuwatambua wananchi hao. Vyombo mbalimbali vya habari nchini Kenya vimekuwa vikiangazia kwa undani kuhusiana na taarifa hii.
Waathiriwa wakubwa ni kina mama wanaokosa huduma muhimu za afya katika kaunti za Kilifi na Kwale. Kisa na maana, wanakosa utambulisho kama Wakenya kwa kuwa wao ni wana wa jamii ya Wapemba. Kwa muda mrefu jamii hii imekuwa ikiomba serikali kuwatambua kama Wakenya. Kwa kuwa wanaume wengi katika jamii hii ni wavuvi, kila kidogo wanachofanikiwa kupata wanakitumia kujipa riziki. Ajira na kazi za serikali kwao ni kitendawili wanachoamini kitateguliwa iwapo watatambuliwa.
Kila mara wanakamatwa kwa lawama za kuwa Kenya kimakosa.
Nyinyi kama jamii ya Pemba hamtakuwa ndani. Hamtakuwa ndani kwa sababu wengi wenyu hamuna vitambulisho. Hautaweza kuwa na ile kadi ya kupata matibabu NHIF. Kama huna kitambulisho huwezi pata vile vile ile huduma.
Lakini sasa ni afueni kwa jamii baada ya Rais William Ruto katika sherehe ya Jamhuri kutangaza mpango wa kuitambua jamii hii. Rais Ruto anasema kuwa serikali ya Kenya Kwanza itawapa vitambulisho kama ishara ya kumaliza kilio cha Wapemba 7,000 wanaoishi nchini bila utambulisho.
The Pemba community living in Kilifi County that has for a long time suffered without identity, the government of Kenya is now going to work on the modalities to ensure that the Pemba community acquire citizenship of the Republic of Kenya.
Mwaka 2021 mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya aliwasilisha mswada bungeni akitoa ombi la kuwatambua Wapemba kama jamii nchini Kenya. Ila licha ya mswada huo kupitishwa na bunge, hakuna hatua iliyochukuliwa.
They registered the Makonde community in this country, who came at the same time with the Pemba. They do not have any valid reason whatsoever not to recognize the Pemba community as a Kenyan tribe.
Uvuvi na kilimo ndio kitega uchumi kikubwa kwa Wakenya walio na asili ya Kipemba. Na tangazo hili la Rais William Ruto wanalikumbatia kwa matumaini kwamba sasa masaibu yao yatafikia kikomo, ikiwemo haki yao ya kushiriki zoezi la kupiga kura katika uchaguzi mkuu. Helen Aura, NTV.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.